Joka. Mwanangu mimi nimekaa nimeskuti, nimeona bora nimuulize hili swali.
Yaani umesikia mwanangu?
Hivi
Sema uliza. Uliza.
hivi tunatokaje magetoni mwanangu? Tunatokaje magetoni? Unajua mimi nishachoka kukaa maisha mtaani, unajua kila siku namkia omo nini da. Mimi Arusha uje nao marafiki yangu.
Yaani wewe kutoka nyumbani kwenu unaweza ukatoka tu kama atakugea nauli, inategemea nayo mbali unaoenda. Kama utapanda gari ya makumbusho Mwenge, wewe unaenda tu hapo, unakuwa ushatoka nyumbani, hata familia yenyewe kusemi chochote. Ukikutana na kisamvu ukichukua kikitwanga, mbona unachapia plasta nzuri tu kwenye nyumba. Yaani kisamvu chenyewe kinakaa plasta nzuri tu mwanangu, kwa sababu hata ukisema uzamie nini, kuna mapweza kibao unaweza ukayaibua. Kama kule Zanzibar kule mwanangu kule unaweza ukaogelea hivi ukaogelea ukatoa hata uji. Kule kuna uji. Yaani kuna uji mmoja mkali sana mwanangu. Yaani hata tukisema ile volcano yenyewe tuichukue sasa hivi tutengenezee juisi. Watu kwa mwanangu unasema nini bwana wewe? Yaani matofali yenyewe tukisema tuyatafune, tunayatafuna mwana fresh. Unga wake huu hapa tunaenda kuweka supermarket. Kama atatengenezea chapati sawa, kama atatengenezea sijui nini sawa, yaani vyovyote vile mwanangu. Mimi sina kuchana, hata kuku mwenyewe anaweza kaimba kipaji anacho. Kuku kipaji anacho, anaweza kaimba muda wote. Kwa sababu hata mbwa mwenyewe hawezi kumtishia paka. Kwa vyovyote vile, na hata ukiwasha huwezi kuwasha chote. Huwezi kuwasha kiberiti wakati jua unaona linawaka.
Joka.
Kwanza ukalichukua hivi pap, ukichukua hivi unaliwasha hivi cha cha kama makaa mawe tu.
Joka.
Mimi sina kuchana mwanangu. Yaani hata kama ukisema unagongwa hivi ufi, na hata ukizama utokei. Na simu ikiita sio lazima unaivunja tu unapita zako kushoto. Kwa sababu hata ndai moja hivi maostazi wakijikusanya sehemu moja wanaweza kujua sherehe. Kumbe wana ibada.
Yaani mwanangu, labda nimekosea kuliuliza hili swali sababu nilivyouliza na ulivyonijibu, yaani bado umeniacha njia panda ndugu yangu, au sio?
Ah.
Labda nijaribu kukuuliza, labda nijisahihishe, labda mimi nimekosea kuuliza. Hivi mwanangu, tunapataje hela za kihalali? Maanake mimi nishachoka kupiga panga mwanangu kila siku. Mimi juzi nimeota mwanangu, kuna mtu nimempiga panga la ubongo, ubongo unatoka nje na kurupuka, kumbe nipo ndotoni. Ah, yote yale matukio yanaturudia yale tunayoyafanya, yale matukio mia yusho damu za watu mwanangu kama zinalaana hivi. Ushaelewa? Yaani ya matukio ndio twende mbele na kurudi nyuma ninapata hela, sijui ninafanyaje, lakini mwanangu mia yusho ujue. Damu za watu jao ujue. Amini mwanangu. Uje mimi jana nimeota kweli mapicha picha na hayo yote kwa sababu vitu vinajirudia vichwani, vitu tunavyovifanya. Mimi nakupanga. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa nikuulize ndugu yangu tu nafanyaje tupate mbinu mbadala, tupate pesa mwanangu za kihalali, nafanyaje?
Ah.
Au umelizika nini maisha ya kila siku kuharabika?
Hamna, mimi siwezi kulizika, mimi siwezi kulizika mwanangu. Wewe ukisema uchukue machungwa yako 90 utengeneze swimming na akamua maji. Mbona swimming linatoka vizuri tu mwanangu. Yaani hata penseli zenyewe zile ukisema uzichukue zile uzigeuze mkaa, mbona unapikia kitu chochote kile mwanangu. Mimi sina kuchana ndugu yangu. Yaani hata ukisema ukimbie, ufanye nini, vitu vyote mwanangu. Usiona kama hivi labda mwanangu nakimbilia nini, lakini kuna watu wengine labda anatafuna hizi. Labda anatafuna hizi. Alafu kuna vitu vingine vinatokea. Vinatokea yani, unajua zile. Yaani vinatokea kweli kweli mwanangu. Sema ehe, umeona sasa ehe, wewe umetoa, unajua umetoa swali zuri sana mwanangu. Yaani ndio nazidi kulichanganua hapa. Da, umeongea point sana mshikaji wangu. Yaani umeongea point kinoma mwanangu. Wewe ndio mwana. Yaani hakuna mwana.
Sasa pointi mwanangu, kama pointi mbona
Ah, subiri kwanza sasa. Wewe umeongea point ndio maana mimi nakuelekeza. Wewe umeongea point. Yaani hata kama tukifuga mamba tunaweza tukauza muda wote.
fuga mamba
Si halali. Tunafuga mamba, tunawakuza, tunauza. Fresh tu.
huko ndo kupatwa kwa msela. Ukisikia kupatwa kwa msela ndo huko. Mwanangu haya madawa, sababu anachoamini haya madawa. Joka, huku nakuelekea huku ndugu yangu naenda kupagawa. Amini mwanangu. Sababu haiwezekani mimi nakuuliza kuhusu vipi mazingira kutoka magetoni na naambia wewe ndugu zako kugemea sita nauli wote makumbusho utakotoka nyumbani. Mara sijui ukifanya nini.
Baridi, labda nimekosea mimi kuuliza. Kumbe mwanangu sijakosea mimi kuuliza. Ila wewe ubongo wako ndio ulivyonielewa.
Umeona sasa kama
Nakuuliza tunapataje hela za kihalali, unaniambia tuchukue machungwa tukamue kwenye swimming pool na jato naogelea. Upo sawa mwanangu?
yaani umeona kama nani wale subiri, umeona kama papa wale papa tunaweza tukafanyia biashara.
Au ndo arosto?
Hata si unataka hela halali, tunachukua vitu vikubwa, tunachukua papa yule, kwa sababu papa ujue mkubwa yule. Tukisema tumcharangue charangue, kuna vipande dunia nzima anakula. Au nani nyangumi, tunaenda kumtafuta nyangumi kule. Yaani tunadili na vitu vya ajabu ajabu, kifaru yule.
Afu jua nini nilichogundua? Nilichogundua. Unaona nini?
Tunadili naye kifaru yule.
Nyinyi ndo mmesababisha bangi ionekane mbaya. Nyinyi hapa. Watu kama nyinyi.
Sasa nyinyi tupo wangapi hapa? Si nipo mimi na wewe mwana.
Mpo wengi, yaani unajua unapo peke yako.
Na nani?
Watu kama nyinyi mpo wengi kinoma yani. Sababu haiwezekani mtu anakuuliza wewe ndo unalewa.
Mimi niko na wewe hapa, tuko wengi vipi kijukuu, mbona leo wewe? Wewe upo na nani? Hapo upo na mimi.
Mimi nipo na wewe.
Mimi nipo na wewe, sasa wengine wakina
Sasa ndio maana nakwambiaje watu kama nyinyi, yani watu kama nyinyi, yani watu kama wewe.
nani? Au hivi?
Sio hapa tupo wangapi?
Au subiri, subiri sasa nikueleke. Umeona tukisema tufungue mgahawa kuuza chunusi. Kwa sababu umeona chunusi ulizokuwa nazo.
Oh, mimi nakupiga sasa hivi.
Kijukuu mimi nakupa mambo ya kutafuta hela yenyewe kihalali halali utaki.
Mimi nakupiga jo.
Bali au umeona mimi si mfupi, mimi si mfupi. Unakuwa unanichezesha kama vile vimdoli. Unanifunga vijiti humu, unanichezesha hivi kama vimdoli. Pata hela halali mwanangu, mbona fresh tu kuliko ile unasema. Hasa kama kutoka kwenu nauli shilingi ngapi? Wewe pale kwenu kutoka nauli shilingi ngapi?
Oh, achana hizo story, badilisha mada.
Hamna, unaongea vitu vingine ambavyo vina nani, vinaongeleka.
Badilisha mada joka.
Yaani umeona mwanangu, tukisema hata tusage nani, tusage kokoto hizi kwenye blender, tunasaga kokoto kwenye blender, tunachanganya na maji, tunakamua kwenye chujio, inakuwa juisi ya kokoto. Wewe ushawahi kunywa juisi ya kokoto? Tunauza kwa sababu hamna hata mtu aliwahi kuuza juisi ya kokoto. Hamna.
Oh, jinsi ya kokoto mradi wake shilingi ngapi mwana?
Hapa mradi si tunapita kwenye nyumba za kishua.
Alafu mashine ya kusagia kokoto.
Blender zipo.
Blender gani?
Blender yani wewe kwani unafikiri blender isagi? Blender inasaga chochote kile inasaga.
Hizi zinasagia juisi za matunda.
Fresh tunasaga au kama vipi sikia? Kama vipi basi tufanye kitu kimoja.
Huko unanionaje? Oh, mwanangu. Wewe ndo umepinda, umedata au madawa na kupelekesha au unanichukulia vipi yani?
Sema hizi.
Sababu vitu unavyoviongea hujua vi make sense mwanangu joka ujue. Au wewe unajiona vipi? Au unaona upo sawa?
Ah, hizi itakuwa rosto basi, hizi itakuwa rosto mwana. Na hivi leo si hatujavuta leo.
Mwanangu wa madawa kama ndo hivi tuache.
Madawa tuyaache. Sasa dawa hizi tunaacha vipi wakati sisi wenyewe akili timamu?
Tuache. Tunaacha kama tulivyoanza, kwani tulianzaje?
Wewe biashara hii ya kusaga juisi kokoto tu.
Hapo basi kuhusu biashara hamna hapo basi. Tulia basi. Tuache kwanza madawa alafu tukae tu discuss kuhusu biashara.
Wezi ya lost.
Ah, hizi hapa. Sababu haiwezekani mtu anakuuliza pa kukoga au unasema pa kunawa.
Au sikia hii nyumba yenyewe tuibebe tuondoke nayo.